Uongozi wa Halmashauri ya Manispaa Morogoro mjini kwa namna ya kipekee ambayo wameweza kutuhusisha sisi wasomi kuandaa mdahalo ambao utakuwa unasaidia kutoa elimu ambazo elimu hiyo itakuwa inahusiana na fursa za kiuchumi pamoja na uongozi kwa mkoa wetu huu wa Morogoro mjini, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe sana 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 ndugu zangu, kaka zangu pamoja na dada zangu wote kutoka vyuo mbalimbali kwamba huu ujumbe uwafikie na tuhakikishe ya kwamba tunaenda kushiriki vyema uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenge wa Uhuru uko poa, Mwenge wa Uhuru uko poa kabisa. Mwenge wa Uhuru umefika salama, unang'aza Tanzania mzima. Kwa Morogoro tumefurahi sana na tumeupokea vyema. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro wameupokea huu mwenge kwa bashasha kubwa sana na wamejumuika pamoja na raia wengine kwenda kupokea mwenge huu wa uhuru ambao umefika hapa Morogoro mjini tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2024. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwa na wanafunzi wazalendo wa aina hii, wanafunzi ambao wanapenda kushiriki na kujitoa kwenye shughuli zote za kiuchumi, za kijamii, lakini pia za kisiasa. Wanafunzi ambao wako tayari kujitoa kwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tunashukuru sana na tumefurahi sana, tumeupokea vyema mwenge wetu wa uhuru na kwa hakika tutauaga salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Amani iwe nanyi.
Rose Peter Matibia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Ninasoma maendeleo ya jamii, niko mwaka wa tatu, na leo tumepata fursa ya kushiriki kongamano ambalo ni kongamano la uchumi na fursa kwa vijana kupitia mwenge ambao upo unaendelea na ziara mkoani hapa Morogoro. Na fursa kama hii ambayo imetokea leo hapa mkoani Morogoro kwa namna ya kuwafanyia empowerment vijana wa vyuo vikuu na vijana hata wengine ambao wameweza kuhudhuria kwenye hiki kiwanja cha Kiendege. Tumejifunza mambo mengi kwa namna mbalimbali, kwa sababu kumekuwa na wawezeshaji wa namna tofauti tofauti waliosimama kwa ajili ya kutuwezesha. Wapo ambao wamesimama kuongelea habari za uchumi, uhuru wa uchumi na namna ya kusimama sisi kama vijana kujisimamia sisi wenyewe, na pia wapo ambao wameongelea mambo ya uzalendo kama ambavyo sasa hivi kauli mbiu ambayo inasimamia kuhusu mwenge wa ziara za mwenge za mwaka huu na namna ambavyo tunashirikishwa kama si viongozi au viongozi tujao kwa ajili ya kusimama kwenye uchaguzi unaokuja. Na pia kwenye mbio za mwenge ambazo zinaendelea mkoani Morogoro, kuna fursa nyingi sana ambazo zimeongelewa hapa na miradi mingi ambayo Mama Samia ametusaidia na imeendelea kufanyika na pia bado inaendelea kupakuliwa. Tunashukuru kwa sababu sisi kama vijana wa vyuo na vyuo vikuu kuna vitu vingi ambavyo tunakwenda kujifunza, kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza na tunazidi kujifunza. Kwa asante sana kwa hii fursa ambayo imekuja leo, asante sana kwa hii nafasi ambayo imekuja kwa ajili ya kujifunza. Tunashukuru kwa sababu kuna vitu vya kujifunza zaidi. Asante.
Tunaona kwamba wewe ni mmoja
Yaani kwa kweli ambaye hajajua kwa siku ya leo amekosa mengi sana, kwa sababu mambo ambayo tumejifunza hapa sio mambo ambayo tunafundishwa darasani na walimu wetu, ni mambo ambayo ni tunasema ni elimu ya mtaani. Kwa hiyo kama ni elimu ya mtaani, ni elimu ambayo haisomeki darasani. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kutaka kujua elimu ya mtaani na inasemaje na elimu ya darasani inasemaje. Asante.